Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo katika salamu hizi za wafanyakazi wote dunia nzima, na kama nilivyosema, sikukuu ya wafanyakazi si tu waajiriwa au wafanyakazi fulani. Sikukuu ya wafanyakazi ni watu wote wanaoishi hapa duniani, kwa vile kila mtu anayeishi ni mfanyakazi. Ambaye si mfanyakazi anaweza akawa ni maiti, marehemu au hayati, lakini wanaoishi wote ni wafanyakazi. Hotuba yangu fupi asubuhi ya leo nataka kutanguliwa na hotuba iliyowekwa na founder wa Dubai, ambayo nazungumzia juu ya May presentation. May presentation ambayo ni mwezi wa sikukuu ya wafanyakazi wote duniani. Na hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya bango maalum la founder wa Dubai, Sheikh Rashid. The founder of Dubai, Sheikh Rashid, was asked about the future of his country, and he replied, "My grandfather rode a camel, my father rode a camel, I ride a Mercedes-Benz, my son rides a Land Rover, and my grandson is going to ride a Land Rover, but my great-grandson is going to have to ride a camel again. Why is that? He was asked, and his reply was, hard time creates a strong man, strong man creates easy time, easy time creates weak men, and weak men create difficult times. Many will not understand it, but we have to raise warriors, not parasites." Nitajaribu kutafsiri kidogo. Aliyebuni na kutengeneza na kuiumba na kuiweka iwepo juu ya uso wa nchi Dubai, Sheikh Rashid, aliulizwa habari ya destiny ya nchi yake na aliweza kujibu hivi: babu yangu alikuwa anaendesha ngamia na baba yangu pia alikuwa anaendesha ngamia kama gari, lakini pia mimi ninaendesha Mercedes Benz, gari aina Mercedes Benz, watoto wangu wameendesha Land Rover, lakini pia mjukuu wangu pia ataendesha Land Rover, lakini kitukuu changu kitarudia tena kuendesha ngamia. Na akaulizwa kwa nini, akasema, akajibu, wakati mgumu unatengeneza watu makini au watu makini au watu imara. Hard times create a strong man. Na watu imara hutengeneza easy time, hurahisisha maisha. Alafu easy time au urahisi wa maisha au wakati rahisi unatengeneza watu dhaifu. Alafu watu dhaifu wanatengeneza wakati mgumu au wanatengeneza wakati wa matatizo. Wanatengeneza wakati wa matatizo au wakati wa difficult times. I'm sorry. Lakini lazima tuweze kuelewa ya kwamba tunatakiwa kulea watoto wetu ili tupate mashujaa na wala si wategemezi. Mabibi na mabwana, nataka kuzungumza hapa juu ya filosofia hii kubwa sana, na katika filosofi hii according to the Bible in biblical perspective, kutokana na mstari ambao nimesoma kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 15 mstari wa 13 mpaka wa 14. Huyu aliyezungumza ni Muislamu, sio Mkristo. Lakini nimeshangaa sana namna ambavyo idea yake na filosofia yake ni ya kibiblia mno, na katika religious economy in biblical perspective. Kwanza kabisa katika kitabu cha Mwanzo ambacho nimesoma, Mungu anamwambia Ibrahim ya kwamba uwe na hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, na wao watateseka kwa muda wa miaka 400 ndani ya hiyo nchi ya ugeni. Baada ya hapo nitawatoa. Hapa tunataka kuangalia filosofia inayosema hard times create a strong man.
Yaani wakati mgumu unatengeneza watu, au nyakati ngumu zinatengeneza watu makini na zinatengeneza watu imara. Ili Mungu ajipatie watu makini na imara ambao ni Waisraeli leo wanaoonekana duniani wana akili kuliko mataifa mengine, walihitaji hard time. Kuna watu ambao wanapoitwa ni wabarikiwa hawawezi kuamini juu ya hard time. Lakini hakuna namna, na ni sheria ya asili, hakuna namna ya kumtengeneza mtu strong bila kupitia kwenye hard time. Kwa hiyo hard time created a strong man or strong people. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni namna ambavyo Mungu alitumia hard time kutengeneza wana wa Israeli. Alitumia miaka 400 ya hard time. Na hapa Mungu anapomwambia Ibrahimu uwe na hakika, ni siku Ibrahimu alipomtolea Mungu dhabihu na sadaka na Mungu akambariki Ibrahimu. Lakini akamwambia no way, sheria ya asili haiwezi kuwafanya hawa watu wabarikiwe from nowhere. Lazima wawe na kitu kinachoitwa hard time ili kutengeneza watu ambao wanaweza wakawa makini na wakawa na nguvu. Mungu alitumia miaka 400 ya utumwa wa matofali na mateso, ikawa ni hard time kwao na wakatengeneza taifa strong. Alitumia nyakati ngumu za miaka 450. Lakini Israeli walipokosa, kuna wakati pia walitengenezewa nyakati ngumu, wakaenda uhamishoni Babeli miaka 70. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka nizungumze hapa, nataka niseme wakati mgumu ambao, nyakati ngumu ambazo Afrika imepita kama ambavyo Israeli imepita, ni nyakati ngumu ambazo tunategemea ziwe na matumaini. Problem tofauti iliyopo kati ya Afrika pengine na Israeli ni kwa sababu hakuna Mwisraeli aliyewahi kusahau nyakati ngumu. Lakini shida ya Mwafrika, akiweza kupaka wanja, akiweza kupaka poda, amesahau kule alikotokea. Na kwa sababu hiyo unarudia kwenye matatizo yako several times. Lakini nachotaka kukiangalia hapa pia ni namna ambavyo the poison of easy times, yani namna ambavyo hard time inatengeneza au inaumba au na kutengeneza watu imara, na watu imara wanatengeneza wakati mwepesi, wakati wa teknolojia na hivyo, alafu wakati mwepesi unatengeneza watu dhaifu. Sasa mimi nataka kuangalia hapa namna ambavyo easy time, wakati urahisi, wakati wa kustarehe, ambao mara nyingine unaweza ukakusababisha ukarelax na ukapumzika. Na kile ninachokiona ni utamaduni wetu wa kupumzika sana, hasa wa Afrika kiukweli, tofauti sana na Wachina. Mtu mmoja jana aliniambia shida ambayo anaiona katika uwekezaji wake binafsi ni namna ambavyo watu, na bahati nzuri yeye anaenda China na anafanya biashara kati ya China na Tanzania, anaona namna ambavyo Wachina hawajawahi kusahau hard time kwenye maisha yao, ijapokuwa hata sasa wametengeneza easy time. Lakini wao waliwahi kupita kwenye njaa, wakati mgumu, na wakati huo mgumu uliwatengenezea discipline kiasi kwamba Mchina akienda hotelini kununua chakula, hata kama ni bilionea, akishiba kabla chakula kijaisha, ataomba take away, atapaki kiporo chakula chake kilichobaki kwenye sahani na ataondoka nacho nyumbani. Ndivyo walivyo Wachina na ndivyo walivyo Wajerumani. Tofauti na Mtanzania, hata kama ni nusu ya ubwabwa sufuria ameenda kutupa nje, yani Yohana Mpango, akila kidogo ametupa hivyo. Tofauti na Mwafrika. Lakini tofauti ya Mchina na Mwafrika, Waafrika wamepita kwenye hard time na kwa kweli ni watu strong. Yani ukizungumzia strong people duniani leo, strong people duniani ni Waafrika. Actually ndio tunaenda, we are going there. Lakini kitu ambacho ninakiona hapa ni namna ambavyo the poison of easy time inatukili haraka sana, kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa amepita mapito magumu kama ya kwangu, akija kufanikiwa anaendesha kigari kama mlivyopaki vigari vyenu pale nje. Huyo mtoto wako, nakwambia wazi, Huyo mtoto wako unamfanya kama mdoli, yaani unamweka kama mdoli kwa sababu umetengeneza easy time. Lakini Shehe Rashid anasema hivi, lazima tukubali kuzalisha mashujaa, lakini sio mategemezi. Kwa kitu ambacho nakiona sasa, sisi kizazi cha sasa, mimi na wewe, tumetoka kwenye hard time, tumejaribu ku create easy time, lakini tumelogwa na kuharibiwa na easy time kiasi kwamba tunawafanya watoto wetu kuwa matahira. Yaani hautaki wafanye chochote, hauwahadithii namna ambavyo ulikuwa unaenda kwenye choo cha shimo, namna ambavyo ulikuwa unaishi kwa tabu, ulivyokuwa unaenda shule unatembea kwa miguu. Hautaki uwaambie, hautaki hata waguse chochote pale nyumbani, na unatengeneza mategemezi, unatengeneza tegemezi. Naomba uniwekee tena hiyo presentation pale. Nasema hard times create strong men, strong men create easy time, easy time create weak men, weak men create difficult times. Many will not understand it, but you have to raise warriors, not parasites. Parasites ni mategemezi. Sasa nataka niseme tu hapa katika sikukuu hii ya wafanyakazi na mwezi huu wa wafanyakazi, kitu cha kwanza, anza kuwahadithia watoto wako. Mwisraeli hajawahi kusahau alikotoka. Kwa nini? It was written here. This is the Bible. Now the whole Bible, it is about Israel. Kwa hiyo watoto wa Kiisraeli wanasomewa, ninyi mlikuwa watumwa, sisi tulikuwa watumwa katika nchi ya Misri, hatukuwa na nchi yetu, tulipata shida, baba zetu walipita jangwani, Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Wanawaambia watoto wao, even today Israel, they are very strong. Mimi nimeenda kwao, nimewakuta vijana wa Kiisraeli, they are very strong, wanapenda nchi yao, they have a focus, wana matumaini, kuna mahali ambako wanaenda. Chapie Mungu makofi yanayoeleweka ya shangwe. Wewe mtoto wako, okay, okay baby, oh my dear, oh my son, oh my daughter, just rest, okay, don't worry. Wewe chizi upone. Mwisho, tunapoadhimisha sikukuu ya wafanyakazi, na serikali yoyote iliyo na akili timamu lazima iweze kutambua na kuheshimu sekta binafsi. Sekta binafsi kwanza zina mchango mkubwa sana katika serikali, zinaajiri kwa kiwango kikubwa kuliko serikali yoyote duniani, lakini pia inapunguzia mzigo wa serikali yoyote duniani ile burden ya watu ambao hawana kazi, ambao ni mategemezi. Sekta binafsi ndio yenye nguvu kubwa ya kuweza kuajiri, na sekta binafsi inaajiri kupunguzia serikali burden ya kubeba watu wasiokuwa na ajira, lakini sekta binafsi inalipa kodi ya serikali, wanailipa serikali kodi, lakini the same time wana create ajira. Kwa hiyo serikali iliyo na akili timamu na yenye msimamo na yenye kupenda wananchi wake ni lazima iheshimu sekta binafsi. Kwa mfano Tanzania, serikali imeweza kuajiri watu almost 600,000, lakini idadi ya watu, population ya Tanzania ni almost watu milioni 57. Sasa can you imagine watu milioni 57, robo tatu yake ni vijana. Almost, hata kwenye usharika wangu robo tatu ni vijana, wengine ni watoto na wazee. Lakini hata ingekuwa ni nusu basi, tuseme kwa mfano milioni 20, tuseme milioni 20 za Watanzania ni vijana wanaohitaji ajira. Serikali ina uwezo wa kuajiri watu 600,000 jumlisha wazee ambao wako karibu na kuretire, wazee, watu wa umri wa kati. Lakini hawa vijana karibu milioni 20 ambao wanahitaji ajira, wanapata ajira wapi? Zaidi ya kupata ajira kwenye sekta binafsi. Therefore, sekta binafsi imebeba burden kubwa, kwanza ya kuajiri, pili ya kulipa kodi. Na mimi najua kwa hakika ya kwamba serikali inayopenda wananchi wake ni lazima isapoti kwa asilimia kubwa sana sekta binafsi, kwa sababu inatengeneza ajira lakini pia inalipa kodi.
Na mimi najua serikali nyingi duniani ambazo zimeendelea ni zile ambazo zimeweza kubusti au kutia moyo sekta binafsi. Na ninaamini pia serikali za Kiafrika na Tanzania ikiwemo itaona umuhimu wa kuheshimu, kutunza, kulea, kutia moyo, kumotivate sekta binafsi ili ziweze kubeba burden kubwa ya watu wengi wanaohitaji ajira. Kama nimezungumza tena, kwa mfano kama vijana milioni 20 wanahitaji ajira na serikali ina uwezo wa kuajiri watu 600,000 peke yake, unaweza ukaona the rest burden inayobaki hapa. Kwa hiyo ni lazima sana kuiombea. Na sisi wachungaji lazima tuombee sekta binafsi, na hata hapa ninawatakia baraka za Bwana na naziombea sekta binafsi na watu wote. Hata kama unamwajiri mtu mmoja ambaye unamlipa 50,000 kwa mwezi, ninakuombea Mungu akuzidishe, Mungu akupandishe, Mungu akuinue, na baraka ya Mungu iwe pamoja nawe. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Sema amina.